Mheshimiwa Abdul Ghafur Idrisa.
Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kukushukuru na kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa fursa anayoendelea kutupa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niipongeze ofisi ya Waziri Mkuu kwa namna ambavyo amekuja na hotuba ambayo dhahiri inakwenda kutimiza yale ambayo chama chetu kimeielekeza serikali katika awamu hii kupitia ilani yetu ya mwaka 2020 na 25. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kabla sijasema niliyodhamiria, nitumie nafasi hii kuwapa pole wananchi wangu kutoka jimbo la Mtoni ambapo mvua zinazoendelea kunyesha kule Zanzibar, baadhi yao kupitia shehia Sharifu Musa zoni ya Chemchem B wamepata athari ya kuingiliwa na maji katika majumba yao. Na nitumie nafasi hii kuziomba mamlaka zenye dhamana katika serikali ya Zanzibar na katika jimbo letu la Mtoni waone namna gani watakwenda kuwasaidia wananchi wale ili tatizo lile liwaondoke na lisijirejee tena. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hotuba hii ya Waziri Mkuu ningependa nichangie swala la umeme. Ni vyema sana na mimi nimefarijika kwa kweli nilivyoona serikali imeshalipa sehemu ya fedha za mradi wa bwawa la umeme. Bwawa lile halina tija tu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake ama kwa wananchi wanaoishi Tanzania bara, lakini bwawa lile pia litaleta faida kwa sisi tunaotokea upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, labda nikumbushe, kisiwa cha Unguja kinapokea umeme kupitia waya uliotandikwa chini ya bahari kutoka Dar es Salaam hadi Zanzibar, na kisiwa cha Pemba kinapokea umeme kutoka Tanga uliotandikwa chini ya bahari hadi Pemba. Umeme ule unatoka kutoka katika mamlaka ya shirika la umeme la upande wa Tanzania bara TANESCO. Kwa hiyo bwawa likichimbwa, umeme ukizalishwa, bei ikishuka, wananchi wa Tanzania wakiwemo wananchi wa Zanzibar na wa jimbo langu la Mtoni watanufaika kwa bei ya umeme kushuka na kuboresha maisha yao. Napongeza sana serikali kwa hatua hii na nawatia moyo sisi wananchi wa Tanzania na sisi viongozi tuko nyuma yenu katika jambo hili na tutawaunga mkono. Mheshimiwa Naibu Spika, nipate fursa sasa ya kuzungumzia mfuko wa jimbo, hasa kwa majimbo ya upande wa Zanzibar, mfuko ule wa kuchochea maendeleo ya jimbo la katika bunge la Muungano. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizi zimekuwa zikiandaliwa, fedha hizi zimekuwa zikitolewa, lakini mpaka jana majimbo takriban yote ya Zanzibar hayajapokea fedha za mfuko wa jimbo katika majimbo yao. Mheshimiwa Spika, tunatambua serikali yetu imeshatoa hizo fedha, lakini yawezekana fedha zile zimekwama Ubungo, lakini kwa kuwa kuna flyover sidhani kama kuna foleni tena. Lakini yawezekana fedha zile zimechelewa kupata boti, lakini kwa kuwa boti ziko nyingi sidhani tena. Lakini yawezekana fedha zile zimeelekezwa kabla ya kufika katika mfuko wa mbunge wa jimbo, zikamsalimie shangazi, zimsalimie na mjomba, na ziangalie kidogo uzuri wa binamu, halafu ndo ziingie katika mfuko wa jimbo. Ningeomba sana Mheshimiwa Spika, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ione namna bora fedha hizi zitatoka, na kama zitapita kumsalimia mjomba, kumsalimia shangazi, kuangalia uzuri wa binamu, lakini zifike kwa wakati katika majimbo yetu, maana wananchi wa jimbo la Mtoni wanazisubiri fedha hizo zikasaidie kutatua changamoto zinazowakabili. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizi zilivyoanza kuingia katika majimbo ya wenzetu upande wa Tanzania bara, na sisi kwa kifua mbele tukaanza kujinasibu kwamba yale miradi ambayo imeibuliwa na wananchi, mfano katika jimbo langu la Mtoni wameibua mradi wa kujenga daraja ambalo lingeweza kuwaunganisha watoto wavuke kwa haraka kutoka skuli, kutoka upande mmoja wa shehia kwenda upande wa pili. Wameibua mradi wa kujenga jaa la kukusanya taka kwa muda kabla ya manispaa kuja kuzichukua. Wanachosubiri ni fedha tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana wakati mambo haya yakiendelea kupangwa, jambo hili lizingatiwe sana. Hatuna tatizo na namna fedha zinavyopita, lakini zipite kwa haraka, wananchi wa jimbo la Mtoni na majimbo mengine ya Zanzibar waweze kujivunia hatua hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie kwa kuzungumzia suala la muungano kwa namna ambavyo limezungumzwa katika hotuba ya Waziri Mkuu. Nipongeze sana serikali yetu kwa namna ambavyo inaendelea kushughulikia masuala ya muungano, lakini leo naomba nishauri pia namna nyingine ambayo labda ipo, lakini natamani iendelee kuboreshwa zaidi. Changamoto za muungano zipo nyingine, kuzitatua kwake ni kuziondoa katika mambo ya muungano, lakini zipo nyingine kuzitatua kwake ni kuziba mianya ile inayoleta changamoto na kuyaunganisha zaidi kwa mambo ya muungano yaliyo imara zaidi. Na hapa ninatolea mfano swala la mpira wa miguu. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua huko nyuma Zanzibar ilipata kupewa mwanachama wa swala la mpira wa miguu CAF kwenye Afrika, lakini baadaye kutokana na sheria za CAF na namna muungano wetu ulivyo ikashindikana. Sasa kwa nini tuendelee kufikiria kutenganisha baadhi ya mambo wakati ni muhimu tukaweza kuyaunganisha vizuri na akaondoa changamoto hizo? Mheshimiwa Naibu Spika, Niitake serikali iendeleze nguvu katika kujitapa na kuyasema wazi yale mafanikio ya kimuungano, kwa sababu changamoto huwa zinasemwa sana na wakati mwingine zikataka kutuaminisha sisi tuliozaliwa baada ya muungano kama vile muungano una matatizo mengi sana. Kumbe muungano una raha nyingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, muungano huu umetupa fursa Wazanzibari kutoka Zanzibar ambapo hakuna milima mikubwa mikubwa, tukafika Dar es Salaam tukaona milima ya wastani ya Kisarawe, tukasogea Morogoro tukaona milima mikubwa mikubwa ya Uluguru, tukasogea Kilimanjaro tukaona milima mikubwa sana ya Kilimanjaro. Ni moja ya raha na faida za muungano. Lakini muungano huu umewapa fursa nyinyi wenzetu wa Tanzania bara kuvuka maji na kwenda kushuhudia neema za Zanzibar, zikiwemo shedo na poda nzuri zinazopakwa na wanadada wa Zanzibar. Kwa Mheshimiwa Spika, neema za muungano na faida ni nyingi. Basi niiombe serikali yetu katika bajeti yake inavyoendelea kusema iyataje wazi wazi mambo ya muungano ambayo yanafanya vizuri kwa faida ya kizazi chetu na kwa faida ya kizazi kijacho. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtoni nashukuru sana, nami naunga mkono hoja hii.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.